Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, popote pale unaponisikiliza au unaponifuatilia moja kwa moja. Mimi ni Mwalimu Michael Charles Mgimba wa Mamlaka ya Kinabii na Wanafunzi wa Yesu Ulimwenguni, Dar es Salaam. Namba yangu ya WhatsApp ni 0715 28 41 11. Nakukaribisha popote pale ulipo ili tuweze kupata somo au kupata fundisho. Na somo hili linahusiana na mfungo. Hili ni somo la kwanza linahusiana na mfungo. Mfungo. Lakini andiko letu litatoka Isaya 58 kuanzia 6 mpaka 8. Nitasoma Isaya 58 6 mpaka 8. Neno la Mungu linasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba nyumbani mwako? Waonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Sasa ili andiko ni andiko nanga au andiko ambalo tunaweza tukasimamia katika somo hili kwa ujumla, ambalo linahusiana na mfungo. Basi napenda kukaribisha mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, uweze kujua mfungo ni nini au aina za mfungo, na hili ni somo la kwanza. Karibu. Basi kwa utangulizi labda mfungo ni nini? Tunaposema mfungo, mfungo ni ile hali ya kuamua kujiondoa katika kila aina au baadhi ya vyakula, vinywaji, vitendo au matendo fulani ya kimwili au maisha fulani, ili kuutesa mwili, kuruhusu kukaa na Mungu kiroho, kuruhusu kukaa na Mungu kiroho. Sasa tunaposema kwamba kujiondoa katika baadhi ya vyakula, ina maana unautesa mwili, kwa sababu unapokuwa uko mwilini kama hivi unakula au unafanya baadhi ya vitu, roho ya Mungu inakuwa ni ngumu sana kukaa na wewe. Kwa hiyo unapokuwa unashinda njaa au unaacha baadhi ya vyakula, basi ni namna gani tunasema huu ni mfungo? Au unaacha baadhi ya matendo, tunasema ni namna gani huo ni mfungo. Lakini mfano halisi, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano ndugu zetu wa dini nyingine, upande mwingine, ikifikaga kuna mfungo wa Ramadhani, huwa wanaacha vitendo viovu. Kuna baadhi ya mambo huwa wanayaacha ili Mungu wao asikie zile sala zao. Sasa hii imetoka wapi? Hii imetoka wapi? Hii ni kwa sababu hata Agano la Kale wale babu zetu wa imani kina Ibrahim, kina Yakobo na wengineo wengi, kina Daniel walifunga. Kwa hiyo walivyokuwa wakifunga, Mungu alikuwa anajitokeza kupitia kufunga kwao. Sasa tunaenda kuona, na huu ulikuwa ni utangulizi tu, kwamba baada ya wewe kuwa umejitoa kwenye baadhi ya vyakula au umejitoa kwenye baadhi ya matendo, unakuwa unakaa na Mungu. Roho wa Mungu huwa anahitaji mtu ambaye hayuko kimwili. Sasa tunaona kula ni umwili, lakini kutokula ni uroho. Yaani simaanishi uroho wa kula, yaani kukaa rohoni. Amen. Kwa hiyo sasa nataka sasa twende mada yetu ya pili. Mada ya kwanza ilikuwa ni utangulizi. Mada ya pili ni aina za mfungo. Sasa kuna aina tisa, aina tisa za nini? Za mfungo. Sasa tunaenda moja kwa moja. Aina ya kwanza ya mfungo, aina ya kwanza ya mfungo ni mfungo wa wanafunzi wa Yesu. Unaitwa discipleship fast. Discipleship fast ni aina ya mfungo wa wanafunzi wa Yesu. Mfungo wa wanafunzi wa Yesu. Sasa mfungo huu ni mfungo wa kujitoa kwenye vifungo vya dhambi. Yaani ile dhambi yote ambayo unaona inakufanya kuwa mbali na Mungu, basi unaweza ukafunga kutumia mfungo huu. Kwa mfano, uzinzi, Uasherati na kadhalika. Ukisoma ile Mathayo 17:21, Mathayo 17:21, utasoma Mathayo 17:21, neno la Mungu linasema hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, namaanisha nini? Uwezi, mimi nataka nikwambie, uwezi ukakimbia dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya uongo, uchawi, uchafu wote bila kwa kufunga na kusali. Kwa hiyo huu ni mfungo wa wanafunzi wa Yesu. Huu ni mfungo wa wanafunzi wa Yesu. Mfungo wa wanafunzi wa Yesu, discipleship fast. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, huwezi ukawa mchafu, huwezi ukawa na mpenda ngono. Hata kama ulikuwa unapenda ngono, lakini ukiwa umeshaokoka, ina maana wewe ni kiumbe kipya, unaanza upya. Sasa kuanza kupya, huwezi ukawa umekaa tu hivyo unasema mimi hii hali itaisha. Never, haiwezi ikaisha. Lazima ufunge kupitia mfungo kama huu wa wanafunzi wa Yesu. Lakini mfungo wa pili unaitwa mfungo wa Ezra. Ezra. Huu ni mfungo wa Ezra. Ezra. Huu hapa unaitwa mfungo wa Ezra au Ezra fast. Sasa mfungo huu ni mfungo wa kukuondolea mizigo, kuondoa vizingiti. Mizigo tunamaanisha ni matatizo. Ezra alikuwa ni mchungaji na aliweza kusaidia watu ambao walikuwa wakipata maangamizo. Hivyo Ezra aliomba na kusaidia watu. Ezra aliomba na kusaidia watu. Kwa hiyo tunachukua mfano wake, tunasema huu ni mfungo wa Ezra. Let's say kuna mtu labda ana matatizo, labda amekamatwa na vifungo vya kishetani au amekamatwa na vitu kadha wa kadha. Wewe unaweza ukatumia mfungo wa Ezra kumsaidia. Unaweza ukatumia mfungo wa Ezra kumsaidia. Sasa tukisoma kwa mfano, tukisoma Ezra 8:23, neno la Mungu linasema hivi: basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Ina maana Ezra alifunga akamwomba Mungu kwa ajili ya hayo, Mungu akafanyeje? Akamkubali. Kwa hiyo usitegemee kwamba una uwezo labda hapo ulipo ukamwomba Mungu mzigo wako wote ambao unaona huu ni mzigo, unaona kabisa haya maisha mimi sio ya kwangu, huo ni mzigo, unatakiwa ufunge kama alivyofunga Ezra. Ndio maana anasema hivi Ezra 8:23, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Kwa hiyo Mungu anaweza akakukubali pale unavyofunga, kwa sababu unakuwa umetiisha mwili na umeiacha roho, ambayo roho ni kitu ambacho kina communicate au kinawasiliana na Mungu. Kwa hiyo mawasiliano mengi unaweza ukapata kupitia hiyo. Kitu cha tatu au mfungo wa tatu ni mfungo wa Samueli, unaitwa Samueli Fast. Sasa huu ni mfungo wa namna gani? Huu Samueli Fast ni kuwafungia walio kwenye maangamizo wapate kufunguliwa, walio kwenye kukandamizwa wapate kuwa huru. Mfano wale walio katika umateka kuwafanya huru, kuwapa watu injili ili wakombolewe. Unaweza ukafunga kwa ajili ya kusambaza injili ya Mungu. Kuna mtu kabisa unamuona, huyu ndugu yangu nimemsimulia au nimemhadithia habari za Mungu muda mrefu, lakini haelewi, hataki kurudi au hataki kumrudia Mungu. Unaweza ukafunga kwa ajili ya hiyo. Unaweza ukafunga kwa ajili ya kumuondoa kwenye hayo maangamizi. Kwa huu ni mfungo wa tatu. Sasa ukisoma ile Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 7:6, Samueli wa kwanza 7:6 inasema hivi: wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa, tumemfanyia Mungu nini? Dhambi. Ina maana unaweza ukaona hata we mwenyewe kuna dhambi fulani ambayo inakuumiza au yani imekushikilia. Kuna wachungaji wengine, tukiachana na wachungaji, tunaongelea watumishi wa Mungu, bado unakuta kuna vitu ambavyo vinawaendesha, au hata wewe tu Mkristo wa kawaida kuna vitu vinakuendesha. Kuna dhambi ambayo yani unaona kabisa haka kadhambi mimi mbona akatoki, kadhambi kauzinzi, yani huko kanisani umeokoka lakini bado kauzinzi kana kutuma, yani kwamba wewe fanya fanya fanya. The only kind of a fast that can retrieve you from that kind of a bondage is this Samuel fast.
This Samuel fast. Yaani hicho kifungo ambacho ulichonacho, aina ya mfungo ambayo inaweza ikakuondoa wewe. Let's say una kifungo labda bado unatumia alternatives. Kuna watu wako kanisani lakini bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji, hawaamini kama Mungu anaponya. Unaweza ukatumia mfungo huu wa Samueli. Amen. Lakini tunaenda mfungo wa nne. Mfungo wa nne. Mfungo wa nne unaitwa mfungo wa Elia. Mfungo wa Elia. Mfungo wa Elia. Sasa huu mfungo unaitwa kwa jina jingine tunasema Elijah fast. Elijah fast, Elijah fast. Sasa huu ni mfungo wa namna gani? Huu ni mfungo kwa ajili ya kuvunja kila nira. Ni kwa ajili ya kushinda kila aina ya matatizo ya mawazo na hisia. Tunasema ni mental and emotional problems. Mental and emotional problems. When it reaches a point when you think that you are exhausted with some kind of problems in your mind, then do this kind of a fast. Ukishaona labda umekuwa una mafindofindo au una matatizo mengi yanayohusiana na ubongo au mawazo, tumia mfungo huu. Sasa tutasoma Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia tutasoma 4 na ile ya 8. 4:8 anasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Unaona, ili andiko linaonesha ni mtu gani aliyekuwa na mawazo, anataka kujiua, anamwomba Mungu amuue. Why? Kwa nini ujiue? Kuna watu wengine wako kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ambao sio rafiki, hayana afya, wanamwomba Mungu afe. Kwa nini? Au unachukua kamba ujinyonge? Namba 8 inasema hivi, akainuka akakaa akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Ina maana akainuka akala akanywa akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40. Sasa akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Ina maana huyu mtu alifunga, baada ya kula aliendelea kufunga. Kwa hiyo ni mfungo ambao unakuondolea nini? Mawazo. Kwa hiyo ndio maana tunauita ni mfungo wa Elijah au Elia, Elijah fast. Amen. Sasa lakini pia anasema Elia alisafiri porini kwa muda wa siku 40 mchana na usiku bila kula, alipotoroka Yezebeli alipotaka kumuua. Mfungo huu humsaidia mtu kwa upande wa afya ya akili, hasa mawazo. Mungu alimtumia malaika kumhudumia Elia akiwa porini. Hivyo hata wewe inaweza ikakusaidia pale tu unapotaka kusonga mbele katika maisha yako. Mwambie Mungu, niondoe katika hii, na atasikia kama alivyomsaidia Elia, kama alivyomsaidia nani? Elijah. Amen. Basi hiyo ni aina mojawapo ya nini? Ya mfungo. Kwa hiyo ni hiyo aina ya mfungo, mfungo wa Elijah. Sasa tunaenda kuona mfungo mwingine unaitwa, ambao ni aina ya tano, mfungo wa wajane, widows fast, widows fast, mfungo wa wajane, widows fast. Huu ni mfungo gani? Ni mfungo wa kufunga muda unaposhirikiana na wahitaji.